Tuko na MC Petii tupige na story tueleze namna ambavyo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas. Simba inaenda kwenye mchezo dhidi ya ASEC, technical bench likiwa limebadilika. Kadena kocha mkuu, Matola kocha msaidizi, Kadena pia kocha magolikipa. Tuko na MC Petii anavyolitazama benchi lake, ugumu wa mchezo, pressure iliyopita, nini anaenda kukizungumza? MC Petii, uko vizuri?
Na sasa pia masanga pepele pepele. Nafurahi sana leo naongea na Agi Television, AGGYSPORTS Television, Agi Simba Television ya ndugu yangu Agi, ongera sana. Naiona mbali sana, naiona ikienda hata kwenye live stream mwenye maasa ma DSTV masiku ambayo iko nakuya hatari sana. Balozi mwenzangu na kati ya Net Sport, kampuni bora kabisa ya watengenezaji wauzaji wa jezi wa timu ya Pamba Jiji pamoja na Dodoma Jiji tangu zianze valishwa na hiyo kampuni. Sasa hivi tunaongea hapa sasa hivi inafanya vizuri sana mwenye mashindano Championship na Pamba Jiji inafanya kizuri, juzi imeshinda 2-1. Dodoma Jiji macho yake wa mwisho versa KMC imeshinda, iko top 4 league kwa sababu ya kitu gani? Net Sport, jezi kali, matimu pinzani kiingia uwanjani nakaa kuangalia, kushangaa tu. Nashangaa tayari watashangia kambani. Net Sport za moko za likolo. Ongela sana Net Sport, nakubali sana, iko juu.
Kuelekea katika mchezo dhidi ya ASEC, mnaenda katika mchezo ambao technical bench wapo makocha walokaimu. ASEC pia wanawafahamu. Unadhani mchezo utakuwa mgumu kiasi gani?
Tutakuwa na machi mzuri, tutakuwa na machi mgumu kwa sababu itakuwa ni machi mgumu kwa sababu ya ni hatua makundi wa klabu bingwa. Ila sio kwa sababu hatuna kocha mkuu. Master Langa Mgunda alituvusha akiwa kaimu kocha mkuu. Nani atupeleka makundi mwaka iliyopita? Akiwa nani? Simba ilikuwa na kocha mkuu? Hamuna. Sasa hivi Simba inao Matola, mtu ambaye anaijua Simba, mtu ambaye ni Simba nje ndani anaijua. Tunao Kadina. Yuko pale kocha ambao anaosifia juu yuko pale Simba. Kitu ambacho Simba inakosa ni kitu gani? Neno. Simba kitu ambacho inakosa maloba. Neno. Neno gani? Head coach. Hiyo ndio kitu ambacho Simba inakosa. Sasa walimu tuko nayo. Matola mwenye mafanikio zote ya Simba uingia makundi mpaka robo. Matola yuko mwenye benchi wa ufundi. Anasaidia pale na Simba kitu inakosa ni ile neno tu head coach. Sasa hata wachambuzi nao wanashindwa kuelewa. Simba inaenda haina kocha mkuu. Haya, Cardinal pale kitu inakosa ni ile head coach. Mfano Simba leo hii ingesema kwamba Simba imemteua Kadina kuwa head coach, na watu tungetoa maneno Simba inaenda kwenye kitu gani? Hatua wa robo finali bila kocha mkuu. Kobo tama mwana mobali zala mayele, ukishazaliwa mwanaume tumia akili. Kwa Simba inakosa kitu gani? Neno. Simba iko mwenye mchakato na Simba haje kukosea mwenye kuchukua watu wa kukaimu wakati ikiwa anatafuta mwalimu. Haje kukosea kitu. Tulikuwa Mgunda alituvusha, Mgunda alitoa Coastal Union Master na Ngaya. Timu iko mbali Tanga huko. Mnaenda mazoezi mnakutana na kibao kata, mnatoka mnatoka uwanjani mnakutana na watu wa ngomani huko mbali. Kocha leo na machi, kesho na hivi leo unataka uende kuna ya kutoa mtoto. Lakini pale alituvusha akutuvusha, tuliingia makundi na watu hao ambao wanasema Simba haina kocha mkuu itafanya kibaya, ndio hao hao walisema kwamba oh, Simba imempa Mgunda hawezi vaa ile kiatu, akatuingiza mwenye makundi Master Nanga. Kwa hiyo sasa mimi kitu ambacho naongea Simba sioni kama tuta kosana sana na hii macho ya juu kwa sababu hatuna kocha mkuu, ila tunakosa neno kocha mkuu. Hiyo ndio neno ambalo tunakosa.
MC Petii, ASEC mara
Hata Simba tungesema leo tukamate kocha mkuu asingekaa mwenye hivi kweli. Haya Simba leo ndio haya mwenye hizi siku ngapi tumebakiza? Simba mawiki mbili tangu kocha aondoke. Haya Simba ingemleta kocha mkuu na tuna machi Jumamosi, lini angeingiza mbinu ikakliki, ukaona matokeo mwenye macho ya kesho kutu. Hata akakuya leo macho ya kesho uwezi mkuta mwenye banchi. Sasa nakai jukwani tunakaa naye huku tunashangilia na Kigoma ya faida. Huku tunaangalia match. Sasa kuanzia pale mamachi ambayo iko nakuya ndo anaanza kufanya kitu gani hiyo. Kwa watu waelewe hii mchakato ya mwalimu.
MC Petii, wachezaji wa Simba wanawaamini nyinyi kama ambavyo nyinyi mnawaamini. Wiki mbili nyuma timu ilikuwa kwenye wakati mzuri, kelele zilikuwa nyingi. Sasa mmerudisha umoja wenu, mnaenda kwenye mchezo Mgumu, lakini pia mchezo ambao mnaenda kucheza na timu ambayo inawafahamu vizuri Simba, mshacheza nao mara kadhaa. Wito wako na neno lako kwa wachezaji wa Simba kwenye deni jipya, mmekubali kufunika kombe ili mwanaharamu apite, kuanza ukurasa mpya. Kwenye ukurasa mpya, neno lako ni nini kwa wachezaji kuelekea mchezo wa Jumamosi?
Wachezaji wajue kwamba Simba tupo mwenye top 10 Afrika, ile ya ukweli, sio ile ya kupika chumbani, ile ya ukweli yenyewe, ile ya CAF. Tupo mwenye top 10, ile ambayo Motsepe president ya CAF ana sign, ile ambayo faili hivi ukienda pale, ukienda kwenye ofisi ya president wa FIFA Infantino, faili la Afrika rrrr, vilabu rrrr, top 10 rrrr. Simba hii hapa ipo. Achana ya kupika, mtu amekala tu nyumbani anapika anatoa matakwimu haieleweki. Ile yenyewe ipo. Wachezaji wajue kwamba tupo mwenye top 10 wa level ya vilabu Afrika ambayo inatambulika, sio ya kupikwa, originali, na ilitokana na wao kupambana kutoa jasho mwenye mchuano ya international, mwenye mchuano ya Afrika, mwenye mchuano hii ambayo tunaweza kuanza mwenye Jumamosi. Tutatoka mwenye top 10 tusipofanya vizuri mwenye mchuano. Tutatoka mwenye ramani wa Afrika tusipofanya vizuri mwenye mchuano. Hatuwezi toka mwenye ramani wa Afrika kwa sababu tulifungwa eti na Motani macho wa juzi. Hata mwenye rekodi wa Afrika hamuna. Rekodi yake inaishia pa Karume master nanga. Asema alifungwa 5-1 ni hapo Karume tu TFF ndio inaishia pale. Imeenda mbali Zanzibar. ZFA sio CAF. Ila Simba akimfunga 3-1 ASEC Mimosas inakaa mwenye makabati ya president ya CAF. Afrika inakala. Hayo ya nyuma tusahau, tuanze hii. Huwezi tema nini wanaita nini? Na makalanga ya mtu anakuonyesha kalanga mbili tu. Kwanza kalanga nakuletea chunusi. Kalanga nakuletea mwemuko. Bigiji mdomo isinuke. Bigiji inatoa shibe iliyojaa tumboni, uvimbiwi tu. Usimona sasa hatuwezi tema bigiji mwenye makaranga ambayo itatuletea msima chunusi na mavitu gani. Tema master nanga. Naenda kutafuna bigiji mpaka utamu yake ishi. Na raha bigiji ukitafuna utamu kishe unakuwa umeshanogea na mdomo, ukitafuna ni kutafuna. Unalala nayo ukishtuka usiku. Okay. So umeona ila karanga hiyo kitu. Kwa watu wa Simba wajue kwamba tuna mwenye machi ambayo inakuwa tupambane, kwa sababu sisi heshima yetu, respect na biso ezali na manini mchuano hii. Yeah.
Bwana MC Petii, nikushukuru, tukutane wakati mwingine. Nafasi ya upendeleo, unaweza kutuma salamu?
Natuma salamu kwa wake yangu, nilikuwa nioe Jumamosi, mke kutoka Rwanda. Nimeomba sana tusogeze mbele ili mimi niangalie macho ya ufunguzi wa Simba na ASEC Mimosas. Sasa kama mimi nasogeza mbele ndoa wangu, wako nimewatoa mbali Rwanda, wanalia sasa kuwakomesha pale Master Nanga, badala ya kuwapa kadi ya mwaliko ya harusi nimewapelekea tiketi wa macho wa Simba. Kuonyesha kwamba niko serious na hii kitu. Simba ndoa haiko tu Master Nanga. Inasogezwa mbele, tafunga ndoa. Mke tulia, machi ikipita mimi nikae niangalie machi ya Simba na ASEC mwenye television. Tena ikiwa imesharudiwa. Sasa siku ndoa zikao unaangalia machi. Te. Is that te Master Nanga?
Poa MC Petii.
Merci.